Ni hatua zinazochukuliwa kwa wakandarasi wasiotekeleza miradi. Mheshimiwa Spika, anayemulika nyoka anaanzia miguuni mwake. Kabla hatujawalaumu wakandarasi wanaotoka nje, tujiangalie wakandarasi wa serikali tulionao. Tunazo kampuni za serikali zinazopewa miradi mbalimbali kujenga. Kwa mfano ETDCO ni kampuni yetu, ina miradi mingi inajenga. Performance yao ikoje? Performance yao sio nzuri. Tunakubaliana, watu wa Tabora wataniambia, watu wa Katavi watazungumza na maeneo mengine. Sasa unafanyaje? Unaendelea kusema ongezeni kasi, halafu hali inabaki kama ilivyo? Hapana, lazima kuchukua hatua. Ndio maana bodi ya ETDCO tuliivunja kwa sababu ya kutaka tuwe na ufanisi. Management ya ETDCO tukaibadilisha ili tupate ufanisi, na tunakwenda kwa wakandarasi wa sekta binafsi ambao wote wamepewa kazi, halafu hizo kazi hawajafanya kazi. Ninajua kuna triki nyingine za kisheria, lazima uende kwa tahadhari. Nataka niwaambieni waheshimiwa wabunge, yeyote yule ambaye performance yake na tunawafanyia uchambuzi haikufika viwango tunavyohitaji, miradi inayokuja baadaye hatutawapa, tutawapa watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Tunachotaka Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wakisimama hapa bungeni, na namuomba Mungu iwe hivyo, kazi yao iwe kusema umeme umefika, tunataka ufike na mahali fulani. Na hili Mheshimiwa Spika, nataka nilieleze na nadhani ni jambo la kueleweshana. Waheshimiwa wabunge, kuna watu wanasema kwamba mmepeleka umeme ndio kwenye kijiji fulani, lakini waliopata ni watu 20. Ni kweli Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza ni kufikisha umeme kwenye kijiji, kuwe na access. Dar es Salaam unayoiona hapa Mheshimiwa Spika, asilimia 15 ya wakazi wa Dar es Salaam hawana umeme. Haimaanishi kwamba Dar es Salaam hamna umeme. Na jambo la kuwaunganisha wananchi na umeme ni jambo endelevu. Utafikisha umeme leo, kuna watu 20 wamejenga nyumba mpya, kesho nao watahitaji umeme. Jambo la kwanza ni access. Access umeme ufike, halafu baadaye utaendelea kuunganisha taratibu, na ni jambo ambalo tutaendelea nalo miaka yote, halitaisha. Muhimu umeme ufike kwanza, vijiji vyote 12,000 vipate umeme. Tukimaliza vitongoji vyetu 64,000 vipate umeme, baadaye connectivity itaendelea hatua kwa hatua, mwisho wa siku wa Tanzania waweze kupata umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nataka niwaombe sana waheshimiwa wabunge, na kwa kweli niwashukuru tena, mnatuvumilia mno. Wakati fulani tukipata changamoto mnakuwa pamoja na sisi, pamoja na Watanzania. Naomba mtuvumilie, mtukubalie tufanye jambo moja. La kwanza, tuambie ukweli, na ukweli ni huu: lazima umeme ufike kwanza kijijini kabla haujakwenda kitongojini. Na umeme ukifika kitongojini, utatoka kwenye kitongoji utakwenda kwenye nyumba, household. Haitatokea siku moja nyumba zote kwenye kitongoji hizo ziamke siku moja zina umeme zote. Atakayewaambia maneno haya ni muongo na mbinguni hafiki. Tunakwenda hatua kwa hatua kwa utaratibu, na hiki ndicho tutakachokifanya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wale walio nje ya gridi ya taifa, mikoa ya Kagera, mikoa ya Katavi, nataka niwahakikishieni kwamba pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara, serikali hii ya awamu ya 6 imeweka resource ya kutosha ya kujiconnect sisi na mikoa yote hapa nchini. Sio tu hivyo, tunataka tujiunge vile vile na mataifa ambayo ni jirani zetu. Tayari tumekamilisha mradi wa Lemuguru, tunajiunga na Kenya. Rwanda na Burundi tumeshajiunga. Tunajenga mradi wetu wa kwenda Zambia, tunajiunga. Tukimaliza hiyo, tuwe na uwezo wa kuwa na, kama tuna ziada kama sasa hivi, basi tuwe na power exchange program pamoja na majirani yetu kwa mujibu wa taratibu zetu za Eastern African Power Pool. Na hili tunalifanya. Sasa tunajenga mradi mkubwa wa kuwaunganisha watu wa Kagera na grid kule Lindi na Mtwara. Kama tulivyoeleza, miradi inaendelea. Ziko changamoto za hapa na pale za fidia upande wa Lindi, tunazifanyia kazi ili tuweze kukamilisha utaratibu huo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.